Waziri wa Usalama wa Kitaifa Profesa Kithure Kindiki ametangaza kwamba serikali itatenga hazina ya kuwafidia familia na jamaa wa maafisa katika huduma ya kitaifa ya polisi na maafisa wa idara ya magereza ambao wamefariki wakiwa kazini. Akizungumza katika hafla ya maadhimisho ya nne ya kuwakumbuka maafisa 53 wa idara ya polisi ya kitaifa na wanne wa idara ya magereza waliofariki tangu Novemba mwaka jana iliyoandaliwa katika chuo cha mafunzo cha polisi wa utawala, Waziri Kindiki aliahidi kuharakisha mchakato wa kulipa marupurupu ya maafisa waliofariki kwa familia zao. Waziri huyo pia ameelekeza idara husika katika wizara hiyo kubuni kamati ambayo itatoa mpango wa kugawa pesa chini ya hazina hiyo. Kamati hiyo itajumuisha wawakilishi kutoka ofisi ya Inspekta Jenerali wa Polisi, Tume ya Huduma ya Polisi ya Kitaifa na Huduma ya Magereza, na wanahitajika kuwasilisha ripoti yao baada ya mwezi mmoja.
We are going to take extraordinary measures going forward to make sure we modernize, we update, we upgrade the level of compensation and the care that we give our officers, men and women in uniform, to make sure that as they serve the country, the country also appreciates the sacrifices that they make.
Waziri Kindiki aliendelea kusema kwamba operesheni za hazina hiyo zitajumuishwa katika ripoti ya jopo kazi litakalobuniwa katika ofisi ya Rais ya kuangazia upya sheria na masharti katika huduma ya kitaifa ya polisi na idara ya magereza. Pia serikali itaongeza polepole mgao wa pesa za kuwafidia familia maafisa wanaofariki kazini pamoja na kuharakisha malipo ya pesa zilizobaki na mgao huo.
As a government that cares for its citizens, we are committed to policies and practices that will at least mitigate the pain of those that are left behind by our fallen officers. We will therefore ensure that all the relevant dues and settlements, including payments for the last expense, gratuity, and pension, where applicable, are processed and released immediately.
Vilevile serikali inazingatia kuajiri angalau mtu mmoja kutoka katika familia ya afisa aliyepoteza maisha yake kazini kila wakati kuna mchakato wa kuajiri maafisa wapya katika idara ya magereza na polisi wa kitaifa. Wajane 6 pamoja na mayatima watatu waliosajiliwa katika idara ya polisi chini ya sheria hii wanatarajiwa kuhitimu Januari mwaka ujao.
I am aware under this policy, 6 widows and 3 orphans of our departed officers were recruited in the cohort that is graduating next month. We shall undertake to offer compassionate audience to requests for transfers or reassignments within the public service by spouses of our late officers.
Waziri Kindiki amesisitiza hatua ya serikali ya kuimarisha huduma za afya na usalama kwa maafisa wa polisi, hivyo akisema kwamba serikali itanunua vifaa, silaha na nyenzo mbalimbali za kisasa kama vile magari, ndege na mashua ili kupunguza hatari ya kuuawa au kuumia wakiwa kazini. Pia ametaja hospitali 3 za kuwahudumia maafisa wa polisi tayari zimekabidhiwa vifaa vya kisasa vya kutibu magonjwa mbalimbali pamoja na kushughulikia afya kiakili na zitafunguliwa mwanzoni mwa mwaka ujao.
The National Police Service Hospital on Mbagathi Way, the Kenya Prison Service Hospital in Ruiru, and the Border Police Hospital in Kanyoonyoo, Kitui County. Those hospitals are complete. They are equipped with ultra-modern medical equipment to make sure that when we evacuate our officers who are injured or who fall ill while on duty, they are given fast and efficient medical care.
Hafla hiyo ilihudhuriwa na katibu wa kudumu Wizara ya Usalama Raymond Omollo, mwenzake wa huduma za magereza Mary Muthoni, manaibu inspekta jenerali wa polisi Noor Gabow, Edward Mbugua, kamishna jenerali wa idara ya magereza John Warioba, pamoja na mkurugenzi wa idara ya ujasusi nchini Amin Mohamed. Samson Jura, Mwanga wa Ebru.